Polisi mkoani Arusha inamshikilia mkazi mmoja wa Daraja Mbili aitwaye Frank Soinge anayetuhumiwa kwa kukutwa na kilo 200 za sabuni pamoja kilo 270 za madawa ya kulevya aina ya mirungi iliyokuwa ikisafirishwa baada ya kujipachika kwenye msafara wa kusafirisha maiti. Kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Ramadhan Ng'anzi ameiambia Azam TV kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa katika eneo la Kikatiti akiwa anatokea mpakani mwa mkoa wa Kilimanjaro kuingia Arusha. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Kamanda Ng'anzi amesema mtuhumiwa huyo alikamatwa akiwa amepakia shehena hiyo kwenye gari aina ya Suzuki Escudo lenye namba za usajili T 505 CNC likiwa katikati ya msafara wa magari yaliyokuwa yanaelekea msibani.
Baada ya dereva wa gari hili kujipachika katika msafara wa waombolezaji na mwenyewe akawa katikati, lakini bahati nzuri vijana wetu mahiri ambao walikuwa doria waliweza kung'amua mbinu hiyo mpya ambayo inatumika siku hizi kujichomeka katika misafara ya waombolezaji au ya harusi kusafirisha madawa ya kulevya. Na tulisema tuko katika mapambano haya, hii ni ajenda endelevu na kamwe hatutawapa nafasi watumiaji wa madawa kulevya au wasambazaji, walimaji au wauzaji. Kwa hiyo tutaendeleza kama tulivyoanza kule Arumeru, sasa hivi tumekuja barabarani na vijiwe vyote tutavisaka. Hii ni mirungi ambayo iko kwa wingi kwenye gari hili ambao mnaona wamepakia kwenye buti hivi.
Wakati huo huo, jeshi la polisi linawashikilia vijana 9 wa jamii ya Kimaasai maarufu kama Morani kwa kosa la kumshambulia simba kwenye eneo la Longido mkoani Arusha.
Miezi ya karibuni tulishuhudia mauaji au kuuawa kwa simba kadhaa. Tunahisi simba huyo ambaye aliwajeruhi hawa ilikuwa ni mwendelezo wa vijana wa Kimasai kutaka kumuua simba huyo, na kwa hiyo tumefungua jadala la uchunguzi tukichunguza hasa ni kitu gani kinaendelea.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limewakamata watu 12 ambao walikuwa wanatumia pikipiki kufanya uporaji wa mikoba ya wanawake hasa nyakati za jioni pindi wanapokuwa barabarani.
Hizi ni baadhi ya pikipiki ambazo zimekamatwa katika operation ya kupambana na wale ambao wanatumia pikipiki kupakua mikoba ya kina mama, simu na vitu vingine.
Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.